Kama mtu angeniambia miaka 3 iliyopita kwamba kuna siku nitawekwa pingu, ningemwambia aache mchezo. Ningemwambia aache mchezo, but in life these things happen. Watu wengi walikasirika kuliko mimi mwenyewe nilikasirika. I don't know why. Mimi nafikiri tu ni kwamba yale yalifanyika ni kama nilikuwa nayatarajia kwamba yatafanyika. So when it happened, ni kitu ambaye I think I was psychologically prepared for it. Na I won't blame anybody. Mambo sasa iko kule kotini, wacha tuone vile itaenda. Ndugu zangu wanajua how we grew up. We were very humble, very humble background. Actually wakati niambia, nikaa kidogo nikampigia baba yangu simu. Akaniambia, bana, umechukua muda mrefu sana kupiga simu. Alafu akaniambia, yule mtu ambaye anafikiri anakutesa wewe, anajua maisha yako vile imekuwa kweli. Kama angejua, hata hangeweza kufikiria kwamba kukufanyia hivyo anakutesa. Na akasema in his wildest of imagination, he never imagined kwamba kijana yake siku moja atapanda atakuwa RC na achaguliwe tu na watu akuwe gavana. The most unlikely outcome. Na sisi, mimi wakati niliserve kwa national government, nikapiga kule kwa upeo kwa national administration, mimi nilimshukuru Mungu alinifikisha mahali ambapo very very many people ambao wanaanza kama madio wanafika pale, because you start with your thousands, mko wengi sana, alafu ikifika pale tu mnabaki watu wanane tu. Service to the nation, as far as I'm concerned, hiyo mimi nilimaliza. Now I'm back home serving my people. And no amount of threat, no amount of intimidation, no amount of doing what will scare me. I'm going to serve my people with utmost dedication. And I know myself. Myself, things I talk about are not far-fetched. The reality of the lives of our people. And our people, I mean the Kenyan people. Governments are present government. You've got so many comforts. Mpaka usahau mahali walitoka ama wale ambao walikuweka wanakaa vipi. So for me, I constantly remind myself kwamba nilikuwa wapi wakati fulani na nimefika hapa kwa sababu gani. Na kama niko katika hii public space, niko na opportunity ambayo naweza kusema kitu mpaka mtu asikie. Yule mtu ambaye anasikia labda ako na nguvu mpaka ya kunifunga. Na ukinifunga najua umesikia. That's my objective. Kwamba your conscience ikuwe pricked until you remember ya kwamba we hold positions of privilege, they are not permanent, they'll come and go. But how do we use the position of privilege to serve our people? My officers here are aware about my stand on some of these things. We do not encourage stealing. Hata saizi nikiambia chief officer wangu, mwambie wengine hapa, I tell them, give me 30,000 shillings hapa, hata nipatie. They don't have. But the account is in this country where if you tell the chief officer to give you 6 million, hata wengine mnaona wakipatikana na mapesa kwa magari, kwa boots, they will give you. So when you use the right path, there are always issues. I was prepared for this, but my wife wasn't. And I want to thank you, for those of you who are here, mkampatia tu support. We made the whole entire ordeal sustainable. For me, as I've said, what I've committed to is to do the best I can for the time God allows me to serve my people. I'll do that. Some of these freedoms are actually given by God. The Constitution and government only guarantees it. I just want to encourage the People of Trans Nzoia, God has given us a very good county, a rainbow county, all sorts of people. That's our richness, our diversity, it's our wealth. Let us love one another. Let us avoid these funny, funny differences, the tribalism, profiling people, envy, petty jealousies. They can't take us very, very far. But I know if we brought all our energies together, we can transform our county in a more quicker way. My vision still remains. We are going places. We've been ranked two times as a #1 county in all aspects by independent, opinion polls. I don't think it was by a coincidence. If it's done, people see it. They're not, people know what we are doing here. I believe we are on the right track. Don't be discouraged by this. Don't, because personally I'm not discouraged. Na mama wetu mezaa vijana wengi sana kama Natembeya. Huyu akitoka yuko Natembeya mwingine. I can assure you. Hata kuna bata kwa prompt, people just emerge. Kwa maana walikuwa washona mahema. Kila Sabato aliingia Paulo alikazia kulihubiri neno tu, akiwashuhudia. Walipokataa hayo na kukufuru, alikung'uta safi. Akahama huko akaingia katika nyumba ya mcha Mungu, msimamizi wa sinagogi akamwamini. Waliposikiliza walisadiki wakabatizwa. Neno la Bwana. Ushindi wake machoni pa mataifa.
Bwana ameudhihirisha ushindi wake.
Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mkono wake wa kuume na mkono wake mtakatifu umemletea ushindi. Kiitikio: Bwana ameudhihirisha ushindi wake machoni pa mataifa. Bwana ameudhihirisha ushindi wake mbele ya macho ya mataifa, ameifunua haki yake. Ameikumbuka huruma na uaminifu wake kwa machoni pa mataifa. Mia imbeni zaburi. Kiitikio: Bwana ameudhihirisha ushindi wake.